Mimi naitwa Bwana Joseph Paulo Mwanjera alimaarufu Masamaki. Nipo hapa katika kata ya Karobe, jiji la Mbeya. Hapa huwa najishughulisha na ufugaji wa samaki. Ina maana mimi kiuhalisia nilikuwa ni mfugaji wa mifugo mingine. Baada ya kufuga hiyo mifugo mingine nikapewa elimu juu ya ufugaji wa nini? Wa samaki. Kwa hiyo nilipokuwa nafuga ng'ombe wale, nikaamua niuze baadhi ya ng'ombe wangu niliokuwa nao, ndio nikafanya nini? Nikapata na eneo na kutengenezea bwawa moja nililoanza nalo. Ambalo hilo bwawa kwa wastani ninavyoanza mwaka wa kwanza liligharimu shilingi milioni 4. Milioni 4 kwa ajili ya uchimbaji, maandalizi ya vifaa vyote na mbegu, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunahangaika sana swala la mbegu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu maafisa uvuvi walinisaidia, wakaniunganisha na watu. Kipindi kile Mbeya kwa kweli ilikuwa na changamoto kidogo ya kupata vifaranga bora vya samaki. Na historia fupi ya ufugaji wa samaki, nilianza ufugaji wa samaki mwaka 2017. Baada ya kupata taarifa hizi kwa maafisa uvuvi wa jiji la Mbeya walivyokuwa wanaelezea kwamba samaki wanafugwa na wanafugika na inakubalika kwenye jiji la Mbeya kwamba ukianzisha mradi wa samaki huwa hawasumbui, hakuna changamoto kubwa na mradi unaendelea vizuri. Baada ya kupata elimu hiyo kwa maafisa uvuvi, basi nikasubutu nikachukua hatua ya kutafuta eneo ambalo ni sahihi kama nilivyoelekezwa na maafisa wangu kwamba cha kwanza kabisa kabla hujafanya chochote, chagua eneo sahihi la ufugaji wa samaki. Eneo sahihi la ufugaji wa samaki, wakanipa sifa zake kwamba sifa za eneo sahihi la ufugaji wa samaki ni 1, 2, 3, 4, 5. Katika sifa hizo basi nikatafuta eneo ambalo litafaa au litaendana na sifa walizonielekeza maafisa uvuvi. Basi nikachukua hatua, nikaanza kutengeneza mabwawa yangu ya samaki. Nilianza kufuga samaki aina ya sato. Nikafuga sato, baadaye nikaja nikafuga na kambale. Nilianza na bwawa moja. Katika bwawa moja ambalo ni bwawa mama sasa nilipofuga mwaka unaofuata ndio nikafuga kambale. Mpaka sasa hivi hapa na mabwawa yako 8. Mabwawa yako 8. Kama nilivyotoka kuelezea mara kwanza kwamba nilikuwa na bwawa moja ambalo liligharimu milioni 4. Baadaye kwa usimamizi mzuri wa maafisa wangu, kwa ushirikiano walikuwa wameonyesha, wale samaki tuliwatunza vizuri. Baada ya kuwatunza vizuri, baada ya kuuza nikaanza kwa sababu eneo lilikuwa sio la kwangu, nikaanza kuongeza kipande cha eneo na kuanza kujenga mabwawa mengine ambao kama unavyoona haya mengine 7 ambayo yameongezeka kwenye lile bwawa moja, ambayo haya mabwawa yote sasa nimepanda samaki. Changamoto za mradi wa ufugaji wa samaki ni nyingi sana sana. Kubwa moja ni usalama tu wa samaki ambao wapo. Kwa sababu samaki kwenye maji asilimia kubwa kwa sasa hivi hawahesabiki. Unaweza kumweka mtu alinde samaki, unajua amekesha kulinda, kumbe amekesha kuvua samaki. Kwa hiyo adui wa kwanza wa samaki ni mtu. Hiyo kwa sababu ni changamoto, basi tumeichukulia kama fursa ambayo lau mimi nibadilike kuendana na changamoto iliyopo. Hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshafanya udhibiti sasa hivi wa kutosha. Nimefunga kamera hapa ambayo hizo kamera zinasaidia kwenye kunisaidia ulinzi wa samaki waliomo kwenye maji. Soko ni nzuri, hali ya soko halisumbui. Kwa mfano kuhusu hawa tilapia, soko halisumbui. Na ukishapanda samaki wako, mimi nikishapanda samaki wangu hasa kwenye bwawa langu la samaki, huwa ninavuna kila baada ya miezi 6. Kila baada ya miezi 6 huwa navuna samaki wangu ambao kiuhalisia inatakiwa wawe kwenye table size ambao wanakuwa 4 kilo moja. Katika 4 kilo moja huwa soko la nani, soko wanaonunua samaki hawa, soko kubwa ni watu wanaonizunguka, ni majirani, ni watu wa, yani ukishapiga simu tu kwamba leo navuna samaki, yani mpaka inafikia hatua naishiwa samaki, nakuwa sina. Yani soko ni kubwa kuliko unafikiria. Yani soko la samaki ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Chakula cha samaki, ili samaki akue vizuri, huwa tunakuwa na mchanganyiko wa vyakula aina mbalimbali. Kwa mfano, kwanza kabisa samaki huwa na chakula cha aina mbili. Kwanza chakula cha asili ambacho tunarutubisha bwawa letu la samaki kuonyesha huu kijani. Huu kijani ni mimea haya ambayo samaki wanakula.
Kama unavyoona maji yalivyo na rangi hiyo. Alafu chakula kingine cha ziada ni hiki ambacho tunachukua mchanganyiko wa mimi natengeneza mwenyewe chakula. Si huwa napenda kutengeneza mwenyewe kwa sababu na uwezo wa kumudu kutengeneza. Unachukua mahindi ambayo yale hayajakingwa, hayajawekea ile dawa ya kukinga mahindi yasibungue. Alafu tunachukua mashudu na soya, vile huwa navisaga kwa pamoja kwa chekeche ndogo kama unga wa kawaida. Baadaye nakuja nachukua dagaa, nachukua uduvi, nakuja na ubaraza kulingana na size ya samaki au umri wa samaki jinsi ulivyo. Nikishafanya hivyo, kunakuwa na nachukua naongezea mifupa iliyosagwa, naongezea na mafuta pure ya alizeti. Nasema mafuta pure ya alizeti kwa sababu ni moja ni muhimu sana kwenye kutengeneza chakula hiki tunachojitengenezea wenyewe. Yana faida kubwa na yanasababisha samaki akue vizuri na yanasababisha chakula kile kielee juu. Kwa hiyo ukishatengeneza mchanganyiko huo, sasa kuna formula yake ya kukitengeneza hicho chakula. Kwamba chakula cha kilo 100 inatakiwa mahindi ya kilo ngapi, dagaa kilo ngapi, mashudu kilo ngapi, na mafuta kilo ngapi. Kwa hiyo ukishachukua hiyo formula, unakuja unachanganya chakula chako vizuri kwa mchanganyiko mzuri. Hakikisha yale mafuta yamechanganyikana vizuri mpaka yasionekane kwenye chakula. Ndio tunaingia kwenye hatua ya kulisha samaki. Na nikilisha kwa kutumia njia hiyo, samaki huwa wanakuwa hawawi na tatizo lolote. Kwenye uvunaji wa samaki hapa kwa mabwawa yangu haya, kwa sababu kwanza yametofautiana ukubwa. Huwa hata kwenye upandaji wa samaki nimepanda tofauti tofauti, kwamba kila samaki wana size yao ya umri. Kwa mfano bwawa hili hapa nimepanda labda mwezi wa 3, ili mwezi wa 4, mwezi wa 5. Lakini kiwastani, kwa wastani kila baada ya miezi 6 nategemea kupata angalau tani 1. Bei ya samaki baada ya kuvuna huwa nauza kilo moja shilingi 10,000. Kilo moja ni shilingi 10,000 kwa samaki. Kwenye changamoto ya magonjwa nimekutana nayo mara moja ambayo ilikuwa ni fungus tu. Lakini pale niligundua tatizo ni nini. Tatizo nilisababisha mimi mwenyewe. Sikuwa makini sana kwenye bwawa langu moja ambalo lilileta matatizo hayo. Likawa ni chafu sana, yani maji yakawa machafu sana kuliko tunafikiri. Yani yakawa machafu kuliko standard yake. Kwa hiyo ikaleta ile fungus. Yani hiyo ndivyo ikutana nayo changamoto. Basi nikawaeleza wataalamu wangu ambao ni maafisa uvuvi wa jiji, wakaja tukasaidiana, tukaiondoa hiyo changamoto, tukalitatiza hilo tatizo tukalitatua. Basi mambo mengine yakaendelea vizuri. Samaki ni maji kama tunavyosema, lakini hapa mimi chanzo changu cha maji natumia mto. Kama unavyoona maji yanavyotiririka pale, nimetepu kama mita 150 toka hapa. Nimetepu maji kule mtoni, nimeweka chemba yangu vizuri. Kwa hiyo huwa natumia mto ndio chanzo changu cha maji ambao mnaona hapa. Ushauri wangu kwa jamii inayonizunguka au kwa vijana kiujumla wake. Unajua hatima ya maisha ya mtu iko mikononi mwake mwenyewe. Ili kuisaidia serikali kuongeza kupanua wigo wa ajira, tusio wepesi wa kulalamika sana. Kama tuna vitu, kama tuna vyanzo vizuri vya kufanyia kazi, tuwe tunathubutu kuchukua hatua au maamuzi ambayo yatasaidia kujiajiri wenyewe na kuajiri wengine. Ushauri wangu na washauri sana sana sana, kama wana vyanzo vizuri wajitahidi sana kuthubutu kufanya kile kitu ambacho wanakiamini au watakisimamia vizuri. Na wajitahidi sana vijana wengi washirikiane na wataalamu wetu. Unajua serikali imejitahidi sana kusambaza wataalamu wengi. Kuelekea maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu, nimejipanga kutoa elimu bora ya ufugaji wa samaki. Haya niliyoyafikia mimi binafsi, nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana. Mtu wa kwanza kabisa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pamoja na halmashauri ya jiji la Mbeya na viongozi wote kwa ujumla, kwa sababu tuko bega kwa bega sana kwa ajili ya tuko bega kwa bega sana kusimamia miradi yetu tunayoendesha. Kwa mfano mimi niko bega kwa bega sana nao, wananisaidia vitu vingi sana, wako karibu sana na mimi. Nashukuru na Mwenyezi Mungu hao watu aendelee kuwatunza, awatunze, awatunze sana. Bahati mbaya leo hali ya hewa hairuhusu samaki wajitokeze kwa wingi, ila kwa namna utaona.